Daudi aliambiwaje na Mungu? Aliambiwa, kwa kuwa umeyafanya haya sirini, adhabu inakuja kwako, utaaibika hadharani. Daudi akaambiwa hivi, upanga hautaondoka kwenye nyumba yako. Watoto wake waliuana uana wote, kama mnafuatilia kisa cha Daudi. Sulemani hakuwa mtoto wa kumrithi Daudi. Sulemani alikuja kutokea kule mbele. Alitokea kwa yule mke wa yule baba aliyemuua. Aliua. Alimuua yule askari wake. Mungu akamwambia, hii familia yako hii hamtoboi, mtauana, mtauana. Sasa niambie kitu. Ikitokea roho ya kuuana ndani ya familia, asipoinuka mtu wa kusimama katika hekima kudili na hicho kitu, mnauana muishe. Kwa au sijui kama mmenielewa. Mkaona mmelogana hapo, wamekufa wawili, mmenyamaza tu, mtalogana mfe wote. Na mkiacha watoto wenu wataendelea kulogana. Itakuwa ukoo wa kulogana tu. Hizo ni formula za kiroho, ni kanuni za kiroho. Chochote unachofanya, what comes around it goes around, sijui wanasema. Chochote unachofanya kitakuzungukia na uzao wako. Kwa hiyo inabidi watu kuwa smart. Na wakati Roho Mtakatifu analeta semina kama hii, anakutafakarisha, kakae huko nyumbani uwaze story alizokupigia babu, alizokupigia bibi, alizokupigia baba, alizokupigia shangazi. Changanya hayo mastori, kinachofaa kutengeneza kitengenezwe. Hallelujah. Vinginevyo utakuwa selfish. Mtu mwenye akili timamu hajiwazi yeye, anawaza yeye, watoto wake, wajukuu zake na vitukuu vyake. Kwa hiyo usijisikie raha kula bata, fikiria anayekuja hapo nyuma yako. Unaweza ukafa mzee na jina lako ndo likafia hapo. Wanaokuja huko nyuma ni vichaa wote.